Hafla ya kuwaapisha wakuu wapya wa mikoa imefanyika Ikulu na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mawaziri kadhaa na viongozi wengine wa taasisi za serikali, ambapo Rais Magufuli amesema wana wajibu mkubwa wa kusimamia malengo ya serikali ya kuifanya Tanzania mpya.
Kasimamieni haki, mkamtangulize Mungu wetu katika kufanya kazi zenu, msile rushwa, mkasimamie ukweli, mkazingatie maadili, na ndio maana leo mtaapa kiapo cha maadili, mkatende haki, mkawatumikie Watanzania wote.
Mapema akimkaribisha Rais, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewahimiza wakuu wa mikoa na wilaya kushirikiana na wasaidizi wao ili kuleta ufanisi wa utekelezaji wa ahadi za serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kubwa zaidi, nawaomba msome alama za nyakati. Kuna wale ambao tayari mlikuwa wakuu wa wilaya, mmebakia kwa sababu mlifanya vizuri, lakini inawezekana pia katika kufanya vizuri kule nyuma kuna mambo ambayo yanataka marekebisho. Kuna wapya walioingia, someni kwa waliokuwepo, someni alama za nyakati.
Naye Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema wakuu wa wilaya ni wawakilishi wa rais katika maeneo yao, hivyo wana wajibu mkubwa wa kutembelea wananchi ili kutatua kero zao na sio kukaa ofisini, ambapo amewataka kusimamia fedha zinazotolewa na serikali katika halmashauri ili kuhakikisha zinatumika kwa manufaa ya jamii.
Mna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba Watanzania wale wanapata huduma, hatimaye waone kwamba serikali hii na wao ni sehemu ya serikali hii. Kwa hiyo mnahitajika kutumia busara, hekima, lakini uwezo wenu wa kiuongozi wa kuunganisha jamii ile.
Viongozi hao walikula kiapo cha uadilifu, zoezi lililoongozwa na Kamishna wa Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma Jaji Salome Kaganda.
Maadili maana yake sio kufanya kazi tu. Ndio maana mmeambiwa kwamba mkuu wa wilaya ni masaa 24. Sio kama ukishatoka ofisini basi maadili yameisha. Unakwenda kucheza sijui twist, sijui kufanya kwenye public, alafu wanasema mkuu wa wilaya.
Viongozi hao wateule wamewahakikishia umma kuwa watawajibika ipasavyo kwa kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi.
Mimi ninaahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kwamba mkoa ule unakwenda, lakini na wao vile vile nategemea wanipe ushirikiano ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Kwa hiyo tutimize wajibu wetu, tufanye kazi kwa pamoja, na mtegemee kwamba wakati wowote, saa yoyote, kuna jambo lolote niiteni. Yaani sio kwamba mnyie lazima mnifate, mnasema kuna tatizo nami natoka na kuja.
Nimepokea kwa heshima kubwa sana. Nafahamu dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kuwatumikia wananchi, hasa wananchi wa chini, na hapo ndipo ambako mimi nakwenda kuanzia. Swala la msingi, swala la kuwatumikia wananchi ili Tanzania isonge mbele.
Kubwa na mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa dhamana ya kumwakilisha katika wilaya ya Longido. Naamini imani huzaa imani, sitamwangusha.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.